Karibu sana na hii ni Rimoy Digital, na kama ambavyo ipo kawaida hapa tunakusogezea habari zote za kimichezo ambazo zinaendelea kote ulimwenguni. VICA 7 Vika 7 ni langu jina, na tetesi za usajili zikiwa zinaendelea, lakini pia wachezaji wakiwa wanaendelea kutambulishwa kwenye vilabu mbalimbali kote ulimwenguni. Hapa nchini Tanzania, Simba, Yanga, Azam, Singida pamoja na vilabu vingine vyote nawe vinaendelea kushusha vyuma kuelekea msimu 2026 2027. Na usiku wa kuamkia leo, klabu ya wananchi Yanga imeshusha mawata player wa maana watatu kutoka kwenye eneo lile la mbele, eneo la mawinga pamoja na lile eneo la ushambuliaji. Depu peke yake hatoshi, lakini pia mchezaji kama Hussein Mihambo hatoshi, Emmanuel Mwanengo hatoshi. Wameamua kuongeza vyuma vingine kwenye eneo hilo la mbele ili kwenda kuongeza nguvu kuelekea 26 27 kwenye michuano mbalimbali ambayo wataenda kushiriki. Na wachezaji hao wanatoka kwenye maeneo tofauti tofauti, kwa maana katika mabara tofauti tofauti. Mchezaji huyu kutoka barani Ulaya ni Sheikh Ibrahima Toure ambaye wamemtambulisha usiku wa kuamkia leo, na huyu ni water player namba 1 kwa upande wa wananchi ambaye anacheza pia eneo lile la mbele, na alikuwa akitumika katika klabu moja ambayo inafahamika kwa jina lile la Golazo FC ambayo ni ya pale nchini Ufaransa, ikiwa ni Division 1, na amekipiga hapo na ndo mabingwa katika ligi hiyo ya Division 2 pale nchini Ufaransa. Rasmi ameshuka ndani ya klabu ya wananchi Young Africans, na wengi wakimfananisha zaidi na mchezaji Karim Benzema, wakisema namna ambavyo alivyo mwonekano wake kama Karim Benzema yule wa Real Madrid, lakini pia namna ambavyo alivyo urefu wake na bodi yake ni kama Erling Haaland, lakini pia namna ambavyo anaonekana akili yake ya mpira ni kama Harry Kane. Unaweza ukaona ni mchezaji wa namna gani huyo, namna ambavyo kila mtu anamsifu kwa namna yake. Water player wa kwanza kutoka ndani ya klabu ya wananchi Young Africans ambaye ametambulishwa usiku wa kuamkia leo. Lakini mchezaji mwingine ambaye ametambulishwa ni Albert Kangwanda ambaye huyu alikipiga pale ligi kuu nchini Zambia, na ni moja kati ya wachezaji ambao wana mchango mkubwa katika ligi kuu soka pale nchini Zambia, akiwa na idadi kubwa sana ya magoli pale nchini Zambia, akiwa amehusika kwenye magoli takribani 19, lakini pia akiwa ametoa asisti zake takribani 5, kwa maana amehusika kwenye magoli takribani kama 20 hivi na 4 ndani ya ligi kuu pale nchini Zambia. Huyu ni mshambuliaji wakati ndani ya klabu ya wananchi Young Africans, water player namba 2 ambaye wamemtambulisha usiku wa kuamkia leo, na anaenda kuvaa uzi wa kijani na njano kwa msimu wa 26 27. Unaupa nafasi gani usajili wa wananchi Young Africans, ama asilimia ngapi usajili wa wananchi Young Africans? Na usajili nambari 3 ni Hussein Zakwani ambaye huyu naye ni mwananchi. Hussein Zakwani bwana huyu baada ya kutambulishwa na wananchi Yanga, tumepita kwenye maeneo mbalimbali kumwangalia huyu, namna ambavyo ukimwangalia na yeye hajacheza hapa barani Afrika, amecheza zake huko Saudi ya League Pro, kwa maana alikuwa akitumika katika klabu mojawapo ambayo ilikuwa inafahamika kama Riyadh ya pale nchini Saudi Arabia, na amecheza huko, na namna ambavyo ukimwangalia ni moja kati ya mchezaji hatari sana. Wananchi Yanga wamevuka boda, wamevuka mipaka mpaka kule Asia, Saudi Arabia, wakaenda kuchukua mali kabisa kutoka huko Saudi Arabia, na alikipiga katika mchezo ya ligi huko Saudi Arabia. Namna ambavyo ukimtazama namba zake zinajieleza vizuri kabisa mchezaji huyu na Young Africans kwa upande wako unaona wamepata dodo ama la? Mchezaji huyu yeye amekipiga pale Saudi Arabia, lakini ni raia wa Comoros, kwa maana visiwa vile vya Komoro.
Lakini pia ukiangalia namna ambavyo amecheza mechi 12, magoli mawili pekee ndani ya msimu mzima pale Saudi League Pro. Unaona wananchi wamepata water player wa namna gani? Unaupa usajili huu asilimia ngapi kwa upande wa wananchi Young Africans? Mchezaji huyu ambaye amecheza pia Arab Cup ambayo hii tumekuwa tukishuhudia vilabu mbalimbali vikicheza, hata Al Hilal pia Al Ahly pia wakishiriki bwana kucheza michuano hii ya Arab Cup, na mchezaji huyu anacheza ni winga ya kulia kwa maana nambari 7, ambayo kwa upande wa wananchi Yanga alikuwa Buba Jammeh ambaye hawakuona mchango wake ndani ya klabu ya wananchi Young Africans. Ukiachana na huyu Hussein Zakuani, wewe unaona usajili wake unaupa asilimia ngapi? Na baada ya kutambulishwa ndani ya Yanga wamekutana na benchi la ufundi la klabu ya wananchi Young Africans, namna ambavyo wataenda kukutana na watu wa namna gani, benchi la ufundi, wachezaji ambao wataenda kuwa nao kwa msimu wa 26 27 ndani ya klabu ya Yanga, wakiwa wamewasili kambini hapo kwenda kuangalia mazoezi namna ambavyo yanaenda, na wao sasa kwenda kujoin mazoezi siku ya kesho baada ya hii leo kwenda kuyashuhudia mazoezi ya wananchi Young Africans. Kini kitakachofuata ni wao sasa kuwasili mazoezini moja kwa moja kwenda kujiunga na kambi na kuingia kwenye mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa 26 27 katika michuano mbalimbali hapa nchini Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia wananchi Young Africans wanatarajia kutambulisha mchezaji mwingine ambaye atavaa jezi nambari 6, kwa maana huyu ni kiungo mkabaji, water player mwingine ambaye wataenda kumtumia 2026 2027, eneo ambalo limemshinda Mohamed Damaro ambaye alitoka Singida kwa mkopo kwenda kuitumikia Young Africans na mwisho wa siku ameushindwa mfupa huo. Young Africans wanaenda kuangalia mchezaji mwingine ambaye ataenda kushirikiana vizuri kabisa na Duke Ogabuya kuelekea 26 27. Unaupa asilimia ngapi usajili huu wa wananchi? Wameshusha wachezaji watatu kwa ambao wanacheza kwenye eneo la mbele, winga mbili, lakini pia mshambuliaji mmoja. Namna ambavyo ukiwaangalia wachezaji hawa vimo wameenda juu, namna ligi ambazo walikuwa wakicheza, mmoja akicheza pale Ufaransa, mwingine akicheza pale Saudia, lakini pia mwingine akicheza pale nchini Zambia, na idadi yake ya magoli pia ikiwa inazungumza vizuri kabisa, MVP wa pale Zambia. Wewe unaona usajili huu wa Yanga unaupa asilimia ngapi? Dondosha comment hapo. Hii ni Rimoy Digital VICA 7 vika 7 langu jina, kwa habari na matukio mbalimbali ya kimichezo endelea kukaa karibu na Rimoy Digital. Wananchi mpaka sasa hivi wachezaji wa kigeni ambao wameshasajili tunaweza tukasema ni hawa wachezaji watatu ambao wamewatangaza mpaka sasa hivi, lakini hawajatangaza kuachana na mchezaji yoyote. Vipi wewe unaupa asilimia ngapi huu usajili wa wananchi? Nani aongezeke? Eneo lipi pia liongezeke kwa upande wa wananchi Yanga? Kwa sasa tunatarajia kiungo mkabaji kutangazwa.